Unajua kuna sumu kubwa kubwa ambazo penzi au ndoa ikimezeshwa immediately margai. Kwa mfano, kuchepuka ukafumwa, kutokuwa na pesa ya kumhudumia mwenza, mawasiliano madogo, unajikuta uko busy, unajikuta wewe uko tight na shughuli zako binafsi, migogoro isiyoisha, kutoheshimu wanaomhusu, wewe unaona kama mbuzi, kuongea uchafu, lakini pia kutoa siri za madhaifu ya mhusika au kutoa siri za ndani. Na hizi ni sababu ambazo tunakuwa tunafanya mara nyingi tunapokuwa tunahitaji kumwacha mtu, tumemchoka, tunaona sasa tunataka kuingia upande wa pili, tunataka kubadilisha ladha, so tunaanza kufanya makusudi haya ili a give up then atembee na mia. Lakini katika video hii nataka nikupe vitu vidogo vidogo ambavyo vinaua penzi, ambavyo vinaua ndoa taratibu taratibu. Na mara nyingi hivi vitu tunafanya bila kufahamu, na mwisho wa siku penzi likifa, ndoa ikifa, unaanza kumtafuta mchawi, unaanza kuuliza shida ilikuwa wapi. Sumu ya kwanza, gubu. Gubo. Kuna watu wana gubu jamani, yaani yeye hana cha kosa dogo, hana cha kosa kubwa, yeye hana zuri, hana baya. Everything ni kulalamika, everything ni kuwakawaka. Mwanamke amekosea kuweka chumvi kwenye chakula, unawaka. Umerudi umechelewa kwa sababu za msingi, ana fume. Amekupigia simu hujapokea kwa sababu ulikuwa busy na shughuli shughuli fulani na umemweleza, lakini ananuna, ana fume. Mmepanga mkutane pahali fulani, mtoke out, mwisho siku umepata dharura, kuna kitu kimeingia katikati hapo na ni muhimu zaidi, umeshindwa kwenda, anafura. Gubu litaua mahusiano yako ya kimapenzi, ya ndoa. So be careful, control yourself. Know what to get mad at, know what not to get mad at. Sumu ya pili ambayo ni ndogo lakini inaua mahusiano taratibu ni kufufua makaburi ya karne, kufufua makaburi ya miaka dahari. Kama wewe ni mtu fulani hivi ambaye uko katika mahusiano na ukikosewa unakwenda miles, unakumbushia makosa ya zamani, ili mradi tu aliyekukosea aonekane ni mshenzi fulani hivi mmoja, apoe, anywee. Tena pengine ukafanya hivi ukihisi kwamba utaombwa msamaha. Mubebe karopoka neno baya, kashavurugwa na jirani, kashavurugwa na ndugu zake, kashavurugwa na kazi, kashavurugwa na watoto, au mubebe hajapokea simu zako, unaanza kufyumu, unaruka na makosa ya zamani. Aiseni kuibie siri, unajipalia kaa la moto. Sumu ya tatu ni wivu mshenzi. Yes, nakubali, lazima uwe na wivu, lazima uulize unapopata shaka, lazima uulize unapomkuta katika position ambazo huzielewielewi, lazima uulize simu ambazo zinaingia na hauzielewi, lazima uulize mavazi anayovaa endapo yatakuwa yanatia vishawishi kwa wanaume. Lakini wivu uwe wakati kwa kati, sio wewe unajikuta kila anapokuwa yuko anachiti, unajikuta kila simu ikiwa busy alikuwa anaongea na mchepuko, kila mara unakagua simu yake kuonyesha kwamba haumwamini uliye naye. Aise, unalinywesha penzi sumu, unainywesha ndoa sumu. Siku ya kukata moto ni siku moja tu. Sumu ya nne ni ubahili. Mwamba unajikuta unahesabia pesa zako mfukoni, mwamba hutoi matumizi ya msingi na ya starehe kwa bibie. Aise, akija kupata watu wa kumzawadia vitu, wa kumpa matumizi, utamtafuta mchawi ni nani? Bibie unabakhilia, unajikuta unabana mapaja. Mwamba anafuta wiki mbili, wiki tatu hajamuona bibi. Ila kama hajakuoa endelea kubana. Asikudanganya ati njoo nyumbani uone godoro la chuma na haliumizi, njoo uone kitanda cha remote. Stay tight, mbanie mpaka kuoe. Anyway, ukiwa na katabia kakubakhilia bakhilia, mahusiano ya penzi, mahusiano ya ndoa, atiati margai. Sumu ya tano, mkuki kwa nguruwe sukari kwako shubiri. Akikosea kidogo na hasa akifanya kile kitu ambacho uliwahi kukifanya wewe juu yake, unawaka vibaya mno. Sikatai, kisasi sio kizuri, pengine amefanya kwa kisasi, lakini pengine amefanya kwa kujisahau, amejikuta amefanya kitu ambacho na wewe ulishawahi kukifanya. So kujikakamua ili uonekane hukutenda kwa kukusudia siku hiyo, unaanza kuwaka unapompangia vipengele, sio kwa kuwaka, kwa sababu hakuna anayependa kuwakiwa wakiwa. Mfate taratibu, mweleze wapi amezingua, mtaelewana na kisha maisha yataendelea. Lakini pia itatengeneza sense of pleasure, itatengeneza sense of love. Oh my God, itatengeneza upendo na itatengeneza furaha baina yenu. Kwa nini? Kwa sababu mmekaa chini, mmeelezana makosa yenu, kisha mkafikia mwafaka. Ila itapokuwa wewe ni mpenzi wa kuwakawaka, wewe ni mtu unakurupuka na kuropokaropoka maneno machafu mbele ya mwenza wako atikisa amekosea. Utapokuwa unapigwa chini, nitakuwa sipo. Akipata mstaarabu, usianze kutia vita. Wewe ndo mchawi mwenyewe, wewe ndo sumu yenyewe. Sumu ya sita ambayo itaua penzi lako na hautojua kilichoua penzi lako Ni kusifia watu wengine mbele yake. Pengine unaweza ukawa unafanya hivi ukihisi kwamba anachukulia fresh, anachukulia poa, lakini ni kuibia siri, hakuna anayependa kubezwa. Uko naye njiani ukakutana na totos, kichuguu iko kifua embe dodo, unaanza kutoa macho kama mjusi amebanwa na mlango, anakucheki tu. Dada, umekutana na mkaka, unaanza kumwambia bebi wako, na wewe ungelikuwa hivi, ungelikuwa unavaa hivi, ungelikuwa unatembea hivi, ungenoga zaidi. Naye kimoyomoyo au akakuchana live kabisa. So I'm not good to satisfy or suit you, sikuridhishi wala sikufai, eh? Let's get into work, let's find out. Akipata ambaye hana vitamaatamaa, atakayeridhika naye, anakuchinja mchinjo wa kuku. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu tena katika video ijayo.